Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga atangaza kujiondoa kutoka uchaguzi wa urais uliopangiwa kufanyika katika wiki mbili zijazo. Rais Uhuru asema wao wataendelea. Kwingineko, Liberia wamepiga kura leo kumchagua rais mpya. Hii inakuja baada ya rais wa kwanza mwanamke kustaafu. Zaidi ya watu milioni 300 duniani wanaaminiwa kuugua maradhi ya akili. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba mwaka huu linaangazia magonjwa ya akili kazini.
Ndoto ya Syria ya kufuzu kombe la dunia la gonga mwamba baada ya mfululizo wa matokeo mazuri. Leo wamefungwa na Australia mechi yao ya mwisho ya kufuzu. Safari yao imefikia kikomo.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni, michezo pamoja na habari zingine. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London na kukaribisha. Na tutaanzia Liberia ambapo leo wamekuwa wakipiga kura za kumchagua rais mpya pamoja na wabunge. Uchaguzi huu unafanyika wakati rais wa kwanza mwanamke barani Afrika akiachia madaraka. Bi Ellen Johnson Sirleaf alishinda tuzo ya amani ya Nobel kwa kufanikisha kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Anamaliza miaka 12 madarakani. Kwa jumla kampeni zimefanyika kwa njia ya salama. Je, uchaguzi umekwendaje? Suluma Kasim anatuarifu.
Leo hii barabara za Monrovia zimekuwa kimya. Watu wote wameelekea katika vituo vya kupiga kura vilivyo karibu nao. Kile tulikopita kulikuwa na milolongo mirefu ya wapigaji kura na wote wanaonekana wakiwa na shauku kubwa.
Oh, we need plenty things in Liberia. We need a change. Some of us are looking for jobs. We don't have a job.
Tunahitaji mengi Liberia. Tunahitaji mageuzi.
Some people looking for donors to help them to continue their schools.
Baadhi yetu tunataka ajira, hatuna kazi.
They don't have donors.
Baadhi ya watu wanatafuta pesa ili kuendelea na masomo, lakini hawana.
So we need a new government that will help us out, especially with the youth.
Hivyo tunahitaji serikali mpya hasa itakayotusaidia sisi vijana.
I'm also voting for the future of my children because I want for my children to get a qualitative education.
Napiga kura kwa ajili ya maisha ya watoto wangu siku za usoni. Nataka watoto wangu wapate elimu nzuri, na ikiwa kutakuwa na amani, basi wataweza kupata elimu.
And before then, if the peace is there, they will have a quality education.
Kuna wagombea 20 wakati rais wa kwanza mwanamke barani Afrika akiwacha wadhifa wake. Wagombea wakuu waliopiga kura zao mapema miongoni mwao ni makamu rais Joe Boakai, mwanasoka mashuhuri wa zamani George Weah na afisa mwandamizi wa Coca-Cola Alex Cummings. Watu wamesema mchakato wa uchaguzi unaendelea vizuri.
Pour beaucoup de Libériens que nous avons rencontrés le jour du scrutin dans les différents bureaux de vote, tout un chacun nous parle de moments historiques pour ce pays qui a connu par le passé des conflits.
Kuna mwanya sasa, ndiyo maana kumekuwa na wagombea wengi wa urais. Nafikiri hii ni njia muhimu sana ya kidemokrasia hapa Liberia, na hasa kwa vile nchi imeshuhudia migogoro mingi hapo zamani.
Et le fait de voir un président démocratiquement élu qui, après avoir servi deux mandats, respecte la Constitution de ce pays et cède la place dans les élections pour se dérouler dans de bonnes conditions, cela augure bien pour la démocratie.
Ikiwa raia wataruhusiwa kujitokeza kwa wingi na kuwa huru kumchagua nani wa kuongoza, inaleta hali ya kuwa na amani na demokrasia nchini.
Wakati matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa katika siku chache zijazo, kutakuwa na marudio ya uchaguzi baadaye baina ya wagombea wawili wa kwanza, ikiwa mmoja wao atapata nusu ya kura. Hatimaye mshindi atapatikana. Nchi imetoka mbali hadi kupata mafanikio katika kipindi cha muongo uliopita, kwani kumekuwa na amani na utulivu mkubwa, lakini huduma za kijamii zinahitaji msukumo mkubwa sana. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuipata kupitia simu yako mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani wakati huu. Rais wa Catalonia Carles Puigdemont amewasihi raia wa Catalonia kusonga mbele kwa pamoja na kwa kuzingatia demokrasia na amani. Anasema ni muhimu kupunguza uhasama kuhusiana na swala la uhuru na hili ni jambo ambalo linahitaji majadiliano. Amesema swala la Catalonia sasa limekuwa ni swala la Ulaya. Umoja wa Mataifa umeelezea kwamba zaidi ya Waislamu 11,000 wa Rohingya walivuka mpaka na kuingia Bangladesh Jumatatu, hii ikiwa ongezeko kubwa ikilinganishwa na idadi ya jumla ya wale walioingia nchini humo wiki iliyopita. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi linaelezea kwamba wengi wa wale waliotoroka walielezea juu ya matukio ya mauaji na vijiji kuteketezwa katika jimbo la kaskazini la Rakhine.
Makundi mawili makubwa ya Kipalestina, Fatah na Hamas, wameanzisha mashauri mjini Cairo yakiwa na nia ya kumaliza tofauti za muda mrefu kati yao. Hayo ni kufuatia makubaliano ya Hamas ambayo inalidhibiti eneo la Gaza kukabidhi madaraka kwa kundi la Fatah linaloungwa mkono na serikali ya ufuko wa Magharibi. Misri ni mpatanishi wa makundi hayo mawili. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amejitoa katika uchaguzi wa urais uliopangwa kurudiwa tena mwezi huu. Uchaguzi huo ulipangwa kufanyika katika kipindi cha wiki mbili zijazo, ikiwa ni Oktoba 26. Matokeo ya uchaguzi wa awali uliofanyika mwezi Agosti yaliyompa ushindi rais aliyeko madarakani kwa sasa Uhuru Kenyatta akiwa mbele kwa karibu kura milioni 1.5 yalifutwa na mahakama ya juu kabisa nchini humo kutokana na katiba. Raila Odinga akiwa na wenzake wa muungano wa upinzani Kenya NASA alizungumza na waandishi wa habari.
You have come to the conclusion that there is no intention on the part of the IEBC to undertake any changes to its operation and personnel to ensure that the illegalities and irregularities that led to the invalidation of 8th August
Tumefikia uamuzi kuwa hakuna nia kwa upande wa tume ya uchaguzi ya IEBC ya kufanya mabadiliko yoyote katika utendaji wake na maafisa wake kuhakikisha kwamba kasoro na ukiukaji wa kanuni ambazo zilisababisha uchaguzi wa awali Agosti 8, 2017 kufutwa hazitokei tena.
2017 will not happen again.
Dalili zote zinaonyesha kuwa uchaguzi uliopangwa kufanyika tena tarehe 26 Oktoba utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali.
All indications are that the election scheduled for 26th of October will be worse than the previous one.
Na kwa Jubilee kupeleka mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uchaguzi bungeni inaonyesha kuwa hawana nia ya kushindana kwa usawa.
On his part, the administration proposed amendment to the electoral laws demonstrates that it has no intention of competition on a level playing field.
Naam, na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mgombea katika uchaguzi mkuu wa marudio akiwa kwenye mkutano wa kampeni mjini Mombasa alikuwa na ya kusema baada ya Raila kujiondoa kwenye kinyang'anyiro kijacho.
Sisi tuwasema sisi tuko tayari, awe hapo asiwe. Jana alituambia ni ya kwamba ni haki yake ya kidemokrasia, it is his democratic right not to participate, si ndio? We tell him also it is the people's right
Ni haki yake kidemokrasia kutoshiriki, na sisi tunamwambia ni haki ya watu kushiriki kwenye uchaguzi, kuchagua kiongozi wao. Kama unashiriki au la, tunaendelea. Ni watu ndio wenye haki ya kitaifa kuchagua kiongozi wanayemtaka.
to elect the leader of their choice. Hakuna pahali katiba imesema ya kwamba lazima Raila Amolo Odinga awe kwa ballot. Hakuna pahali imeandikwa hivyo. Kwa hivyo kama umeona umechoka na safari, sawa, tulia tulia, uache wengine waendelee.
Na mjibu ilo kutoka kwa rais wa sasa Uhuru Kenyatta akiwa Mombasa. Na kutoka studio zetu za BBC Nairobi naungana na Dr. Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili wa masuala ya katiba nchini Kenya. Karibu sana. Raila ndio kuamua kujitoa, kitu gani kinatokea sasa?
Asante kakangu. Ambacho kinatokea ni kwamba Kenya inaingia katika kipindi cha mshike mshike kikatiba na kisiasa.
Kisheria, yani kwa mfano kwa sasa tukiingia katika kisheria ina maana gani sasa hatua ambayo amechukua au ametangaza Raila Odinga?
Maana kisheria yaweza kuangaziwa katika mirengo mitatu. Mrengo wa kwanza, katiba ya Kenya kipengele cha 138 chasema hivi kwamba iwapo mshindani ni mmoja atakayeteuliwa, basi atangazwe kuwa mshindi na pasiwe na kura. Kipengele cha pili chasema kwamba iwapo washindani ni wawili au zaidi, basi kura zipigwe katika maeneo bunge yote 290. Kwa sasa Raila ashajiondoa. Ambalo IEBC nafikiria inaweza sema ni kwamba maadamu likuwa wawili, wewe ushajiondoa, sasa tumebaki na mmoja, basi huyu mmoja aliyesalia ndiye mshindani pekee, hivyo tumtangaze na tumtawaze kuwa rais wa Jamhuri ya Taifa. Mrengo wa kwanza.
Naam. Unadhani kwa upande wa Raila Odinga kwa mfano kuna kitengo chochote cha sheria ambacho huenda ameshikilia kuonesha kwamba labda uchaguzi huu huenda Uhuru Kenyatta sitangazwe rais na uchaguzi usifanyike hadi kwa muda ambao wanatarajia baadaye?
Naam, kakangu, ndio maana nilikuwa nasema mirengo mitatu. Nimejibu mrengo wa kwanza. Mrengo wa pili ni kwamba Rais Kenyatta na chama chake cha Jubilee huenda wakafululiza mpaka tarehe 26, Wakafanya uchaguzi na haijalishi kwamba katika maeneo fulani ambayo yanamuenzi Mheshimiwa Raila hakutokuwa na kura, lakini Rais Kenyatta akatumia nguvu zake kiserikali na kuhakikisha kwamba kura zinaendelea na akajitangaza rais. Mrengo wa tatu ambao ni Bwana NASA amebania ni kwamba katika uamuzi uliotolewa mwaka 2013 na Dr. Mutunga na mahakimu wenzake walisema kwamba iwapo uchaguzi wa rais umebatilishwa kulingana na kipengele 140 na baadaye mmoja wa washindani afe au ajiondoe, basi maoni ya ile mahakama ya upeo wakati huo ilisema kwamba lazima IEBC irudi katika teuzi mpya na uchaguzi mpya ufanyike. Huo ndio mrengo na barabara ambayo wananasa wameichukua, na wanasema kwamba sharti uchaguzi uanze upya kulingana na hayo maoni ya mahakama. Kwa maoni yangu, hiyo ni barabara telezi ambayo kwa kweli haitoweza kuthibitishwa mpaka tuone matokeo.
Naam. Labda kwa kifupi kabisa, wananchi hili jambo wamelitazamia vipi ama wanalipokea vipi?
Kulingana na mrengo upi unaoenzi, wale wa Jubilee wanasema kwamba haya basi, bugdha imetuondokea, rais wetu Kenyatta aendelee.
Naam.
Upande wa NASA wanasema lo, sisi tutafuata kiongozi wetu na hakuna kura, maana shadhulumiwa, hakuna usawa katika IEBC. Kwa hivyo inalingana ni mrengo gani unaoenzi, lakini kwa ujumla kuna mshike mshike na wasiwasi katika taifa la Kenya.
Naam. Asante sana. Naam, kama tulivyosikia kutoka hapo Nairobi, maelezo zaidi kuhusiana na habari hii pia unaweza kufuatilia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa na Midayo Yusuf kutoka hapa London. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu usiku huu. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametangaza kuwa hatashiriki kwenye uchaguzi mkuu ambao unapangwa katika siku 10 au wiki mbili zijazo. Uchaguzi huo ni marudio ya uchaguzi mkuu baada ya mahakama ya juu nchini Kenya kufuta matokeo ya uchaguzi wa Agosti tarehe 8 mwaka huu. Watu nchini Liberia wanapiga kura kumchagua mrithi wa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa rais barani Afrika, Ellen Johnson Sirleaf. Jumla ya wagombea 20 wa urais wanawania kumrithi. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi Oktoba, kila mwaka duniani siku hii hutumiwa katika kuelimisha watu kuhusiana na magonjwa ya akili. Nia ni kuongeza juhudi katika kupambana na magonjwa ya akili. Afya ya akili kazini ndiyo maudhui ya mwaka huu. Msongo wa mawazo na magonjwa mengine ya akili huenda yakaathiri juhudi zetu kazini na matokeo ya kazi zetu. Zaidi ya watu milioni 300 duniani wanaugua magonjwa ya akili. Kuanzia mwaka 2013, shirika la afya duniani WHO limekuwa na mpango wa kuimarisha afya ya akili na likitazamia mengi kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka 2020. Kati ya juhudi zinazofanyika hivi sasa ni kuhakikisha kuna uongozi mzuri katika kuimarisha afya ya akili na haswa kwa kuzifikia jamii mbalimbali. Juhudi nyinginezo pia imekuwa ni kuimarisha juhudi za kuzuia ongezeko la magonjwa ya akili. Naam, kuzungumzia juu ya magonjwa ya akili ni Dr. Gabriel Ngalomba, mtaalamu wa magonjwa ya akili, shirika la afya la Uingereza NHS. Karibu sana daktari. Naam,
Asante Dayo.
labda kabisa katika kuanza kazini, mtu ataweza kutambua vipi kwamba labda mwenzako ambaye unafanya kazi naye huenda ana maradhi ya akili?
Huwa inaanza taratibu tu. Dalili moja kubwa ni kwamba huwa wanakuwa wagonjwa, wanatoa sababu za kutohudhuria kazini muda mrefu. Huwa wanatoa sababu, alafu sababu nyingine huwa wanakuwa wamenyong'onyea sana. Alafu wengine wanakuwa na tofauti kabisa na miendo yao ya kawaida. Wengine wanaanza kuwa na imani potofu, wanakuwa waoga, wengine wanakuwa wamechanganyikiwa kabisa kiasi ambacho yani kila mtu wanaona kwamba watu wanamwonea wivu, wanakuwa na imani potofu za uchawi na vitu vingine.
Na labda tuangalie kwa nchi zetu za Afrika, ni jambo ambalo ni kawaida kuona kwamba au kuna mikakati iliyowekwa kwa waajiri namna wanavyoweza kuwahudumia watu ambao wametambuliwa kuwa na labda dalili za maradhi haya?
Ni bado kidogo. Kwa mfano nilipokwenda Tanzania mwezi wa 4, kwa kweli ni bado watu wengi sana hawajaanza, waajiri wengi sana hawajaanza kutilia mkakati wa mambo hayo, kwa sababu kwanza hauzungumziwi sana. Na sababu moja inayofanya watu wasizungumzie ni kwamba watu ni waoga, hawajui. Na wengine waoga, afu wengine hawajui, alafu Wengine ni kwamba hakuna mwongozo kabisa serikalini kwamba jamani tufanye hivi kuwasaidia wenzetu wenye matatizo ya akili. Alafu kikubwa zaidi kuliko vyote ni kwamba kwa sababu ile kuogopa kutengwa, watu wana tabia kutafuta njia nyingine mbadala badala ya kutafuta utaalamu wa kutafuta matibabu.
Mbali na kazini, labda tukiangalia kijumla magonjwa ya akili barani Afrika, unadhani kuna tiba au kuna namna watu wanavyokwenda kupata usaidizi kwa njia yoyote pale mtu anaweza enda kutafuta?
Tiba ipo kwa sasa hivi, ingawaje serikali ina 9% tu ya bajeti yetu, lakini kuna mashirika binafsi, NGO, kuna Basic Needs, kuna ya mikoa ya kusini, wamejitahidi sana kulitilia mkazo ile tatizo la matatizo ya akili.
Naam.
Na hawa waliougua wenyewe, kwa mfano kuna baadhi ya wagonjwa na familia yao ya karibu wanajua kabisa nini cha kufanya, lakini kwa serikali kwa ujumla na wananchi kwa ujumla bado tuko nyuma kidogo.
Naam.
Lakini nashukuru tu Mheshimiwa Makonda amejitahidi kwenye mambo ya madawa ya kulevya, inakwenda vizuri. Ndio hiyo nataka tuendelee zaidi ya hivyo.
Asante. Nadhani muda umetutupa mkono, naambiwa kwamba tusoge mbele, lakini Gabriel Ngalomba, asante sana kwa kuja.
Haya, asante sana.
Subiri kidogo tutamaliza.
Asante.
Naam. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameyataka mashirika ya umma kuelezea au kubadilisha tofauti kubwa zilizopo baina ya makundi tofauti ya kikabila katika sekta kama vile ya elimu, nyumba na sheria ya uhalifu. Ukaguzi wa serikali juu ya usawa wa makabila uliochapishwa leo asubuhi unaonyesha ukosefu wa kazi miongoni mwa makundi ya wasio wengi ya weusi na wa Asia umezidi mara mbili ya ule ukosefu wa kazi ya watu wazima wazungu. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Shule hii ya chekechea nchini Uingereza inaamini kutokuwa sawa kunaanza mapema na athari yake ni ya kudumu.
In the past, we have had children who have been excluded, which is quite shocking.
Katika siku za nyuma tumekuwa na watoto ambao wametengwa na shule za watoto. Wakati mwingine watoto weusi tabia yao inatambuliwa kuwa inachagiza kwa sababu wanajieleza sana au wanazungumza kwa sauti kubwa. Hiyo sio wavulana weusi tu au wasichana, hao ni watoto.
They've been labelled as young as 1 year old.
Serikali inasema lengo lake ni kuunda jumuiya inayomfaa kila mtu na itaanzisha mafunzo na ushauri katika maeneo ambako hakuna usawa. Eneo mojawapo ni ajira. Wahitimu wa chuo kikuu weusi, Wahindi na wa makabila yasiyo ya wengi nchini Uingereza wanalipwa fedha kidogo kuliko wenzao wenye shahada kama wao ambao ni wazungu.
I have a law degree. I got a 2-1 in my law degree. I got a friend, he's Asian, he got a first in his law degree and he works at Sainsbury's.
Nina shahada ya sheria. Nina rafiki kutoka Asia, ana shahada ya sheria daraja la juu, lakini anafanya kazi dukani, supermarket.
So the reality of it is that a lot of times in life, even if you are or you're capable, you're not given the opportunity to do or be the person that you can be.
Kumekuwepo na nyakati za ufafanuzi katika uhusiano wa makabila. Miongo kadhaa imeleta upinzani na maendeleo, lakini kwa wengine ubaguaji bado upo kama sehemu moja ya maisha yetu.
I bought a first class ticket, so I sat in first class.
Nimenunua tiketi ya daraja la kwanza, halafu mwanamke huyu mzungu akanijia na kuniambia nisimame.
And then this white woman came up to me and then she was like to me, "Oh, stand up."
Inaudhi sana kwa sababu mimi ni mweusi, siwezi kuketi daraja la kwanza.
And I was like, why am I standing up if I bought a first class ticket? It really annoyed me because it's like, just because I'm black, I can't sit in first class.
Mwaka jana watoto wa kizungu wa tabaka la wafanyakazi hawakuonekana sana kwenda chuo kikuu kwa mujibu wa ukaguzi uliofanywa na serikali kuhusu ukabila.
School for me was, like I said, on and off, good and bad. If home life was better and more stable, maybe I'd have paid a bit more attention.
Shule kwangu ni nzuri na mbaya. Kuwaweka watu chungu kimoja ni jambo kubwa.
Stereotyping is a big thing.
Ninaishi na familia inayosafiri sana.
Obviously, I live with a travelling family.
Tunawekwa chungu kimoja kila wakati, lakini hata uwe na asili gani unachagua kama utafanikiwa maishani au hapana.
We get stereotyped all the time. I don't know, obviously, it don't matter from what background you're from, you've got a choice whether you succeed in life or not.
Tumaini ni kuwa na jumuiya itakayokitendea haki kizazi kijacho. Changamoto iliyopo ni kutafuta hatua kali zitakazokomesha ukabila na tofauti za kijamii. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, katika taarifa za michezo hapo baadaye, leo ni leo. Ndio basi tutafahamu ikiwa kombe la dunia mwaka ujao litakuwa bila washambuliaji hodari Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na mengine katika michezo. Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena Dira ya Dunia kutoka hapa London, lakini sasa tumpishe Beryl Wambani na habari kutoka uwanjani. Karibu.
Asante sana Dayo. Kampeni ya kufuzu fainali ya kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi imekuwa inaendelea na kufikia sasa nchi 17 zimejiandikishia nafasi. Leo mchana dunia imekuwa inasubiri kwa hamu kuona nchi ya Syria inayozongwa na vita ikifuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza, lakini timu hiyo ikafungwa bao 2-1 na Australia mechi ya kufuzu kanda ya bara Asia. Syria walihitaji ushindi ili kufuzu na ndoto yao ilikaribia kutimia Omar Al-Soma alipofunga dakika ya 6, lakini dakika 10 baadaye Australia walisawazisha kwa bao la kichwa lililofungwa na Tim Cahill. Mechi ilimalizika 1-1 baada ya muda wa kawaida, ikaingia muda wa ziada. Cahill aliwafungia Australia bao la pili na la ushindi, matumaini ya Syria yakazama. Sasa Australia itakutana na timu itakayomaliza kwenye nafasi ya 4 kanda ya Amerika ya Kati kutafuta nafasi ya kwenda Urusi. Hapo barani Ulaya, Iceland imekuwa taifa dogo zaidi kuwahi kufuzu fainali za kombe la dunia. Nchi hiyo ina idadi ya watu 300,000 na ilifuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza ilipoifunga Kosovo bao 2-0. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mji mkuu wa Reykjavik na mashabiki wakisherehekea baada ya timu kufuzu kombe la dunia. Mabao yaliyofungwa na mshambuliaji wa Everton Gylfi Sigurdsson na Johan Berg Gudmundsson yaliwezesha kumaliza juu katika kundi lao ambalo pia lilijumuisha miamba wazito Uturuki, Ukraine na Croatia. Mambo yanavyoonekana, kuna uwezekano wa washambuliaji nyota Cristiano Ronaldo wa Ureno na Lionel Messi wa Argentina kukosekana katika fainali za kombe la dunia nchini Urusi. Ureno ya Ronaldo inahitaji kuifunga Uswizi usiku huu ili kujipatia nafasi ya moja kwa moja kwenda Urusi. Vinginevyo itabidi kusubiri hatua nyingine ya mtoano wa kutafuta nafasi maalum. Uswizi ambayo wameshinda mechi zote 9 walizocheza wanahitaji alama moja tu kujihakikishia nafasi kwenye fainali hizo. Argentina kwa sasa hawawezi kufuzu moja kwa moja na hata nafasi ya kubakia katika hatua ya mwisho ya mtoano inaweza kuwaponyoka. Usiku huu wanakutana na Ecuador mjini Quito, mechi yao ya mwisho. Ikiwa Messi atachacharika na kuwezesha kupata ushindi, wataweza kufufua matumaini ya kufuzu kupitia mchujo wa mtoano baadaye. Ninakunjia jamvi hapo katika michezo, kwako Dayo.
Asante sana Beryl Lombani. Basi tutakuwa tunaangalia hatima ya kina Messi na Cristiano itakuwa vipi. Hebu tuangalie ujumbe wako sasa kupitia mtandao wetu. Wilfred Tambwe wa Rukwa yeye anasema ni kuhusiana na swala la ugonjwa wa akili. Kwa kweli huduma kwa nchi yetu bado sana, kwani hata hospitali za magonjwa ya akili zinahesabika hapa nchini. Amiri Izo wa Kigoma yeye anasema huduma zipo lakini hazikidhi mahitaji ya wagonjwa na kubaki wamezagaa mitaani ovyo. Daniel Mtega wa Njombe anasema kwamba hakuna huduma ya watu wenye matatizo ya akili zaidi ya waganga wa kienyeji. Naam, na wewe unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wetu bbcswahili.com. Na hatimaye utamu wa sembe ni kitoweo chake kama tunavyosikia, basi kitoweo kikiwa boga. Hebu tutazame hapa. Boga kubwa zaidi duniani limetokea nchini Ujerumani katika shindano la maboga. Ni shindano la kila mwaka la wakulima wa Ulaya ambapo mwaka huu mshindi alitokea Ubelgiji akiwa na boga la uzito wa kilo 1008. Naam, sijui ukipata boga aina hiyo unaweza kupika kitoweo cha kiasi gani, lakini hatuna cha ziada, tutabidi tukomee hapa kwa sasa. Tuende tukatafute maboga yetu tuone yamefikia kilo ngapi. Beryl Lombani pale, yeye si mkulima maboga, lakini anasema tutakutana kesho, na mimi nawaaga kutoka hapa London. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.